Ufunuo 14 mstari wa 13 nasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika, kwa maana matendo yao yanafuatana nao. Ndivyo ulivyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa andiko lingine, nalo ni katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 9 mstari wa 27, anasema kama watu walivyowekewa kufa siku moja, baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. Wapendwa, wapendwa wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, watoto wetu na mama zetu, watoto wangu na mama zangu, hili ni neno la Mungu ambalo limetuambia katika Ufunuo kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yanafuatana nao. Sisi tuko mahali hapa si kwa ajili ya huyu aliyemaliza kazi. Tuko mahali hapa tunaambiana ni sisi ambao tuko hai. Sisi ambao tuko hai bado hatujamaliza, inakatakata, bado hatujamaliza, twaweza kutengeneza maisha, hatujachelewa.
Jina. Marehemu aliitwa Eliud Edwin Mwalyasi. Alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1970 katika kijiji cha Mwapalala. Elimu. Marehemu alianza shule ya msingi mwaka 1978 katika shule ya msingi Mwapalala, kata ya Iwindi, na kumaliza shule ya msingi tarehe mwaka 1985. Familia. Marehemu alioa mke mmoja. Mungu alimjalia kupata watoto wanne. Katika watoto hao wa kike ni mmoja na wa kiume ni watatu. Historia ya ugonjwa mpaka umauti. Marehemu alianza kuugua mwaka 2021 mwezi wa 11. Kuanzia mwezi wa 11 marehemu alikuwa anaugua mara kwa mara. Kipindi hicho alilazwa katika hospitali ya jeshi. Baadaye alipelekwa Ifisi kwa matibabu zaidi. Mwaka 2022 marehemu alipelekwa tena katika hospitali ya Ifisi. Hali yake iliendelea kuwa mbaya, ambapo alipewa rufaa ya kwenda Muhimbili kwa matibabu zaidi. Akiwa Muhimbili ilibainika anaumwa kansa ya koo, ambapo matibabu yaliendelea bila mafanikio na baadaye akahamishwa hospitali ya Ocean Road. Bado matibabu katika hospitali ya Ocean Road yalishindikana, na kwani ugonjwa ulikuwa umemshambulia sana, na hivyo aliruhusiwa kurudi nyumbani. Umauti, ambapo umauti ulipompata nyumbani kwake tarehe 27 mwezi wa 4 2022 usiku. Sisi kama familia tunapenda kurudisha shukrani zetu kwa jamii iliyomzunguka na ninyi wote mliojumuika pamoja nasi siku hii ya leo ya kumsindikiza ndugu yetu Eliud Edwin Mwalyasi katika nyumba yake ya milele. Asante.
Tuliopo mbele yenu ni wanakikundi wachache wa kikundi cha Mbalizi Unit ambacho Zablon Mwalyasi ni mwanachama mwenzetu. Kwanza tunatoa pole kwa wafiwa wote akiwemo na Zablon, lakini kwa taratibu za kikundi chetu, mwenzetu anapopata na matatizo kama haya, tunapopata taarifa tu Huwa tunamuingizia fedha shilingi 840,000 ili ziendelee kumsaidia. Na siku kama ya leo tunaleta vitu vyenye thamani ya shilingi 250,000 ambavyo vipo mbele yenu, tunaomba tukabidhi.
Sana. Wanapoendelea kushukuru pale kuna grupu ya Ebeneza. Ebeneza, karibuni. Ebeneza. Ebeneza.
Familia ya mzee Mwalyasi tunawapeni pole sana, lakini kipekee nitoe pole kwa wajumbe wote wa serikali, na ningependa tupite mbele hapa. Tumepata pigo kubwa kuondokewa na watumishi wawili wa serikali kwa siku ya leo, lakini kwa yale machache mlioyafanya, nitaka wananchi waone upendo mlionao dhidi ya wananchi ambao waliwateua. Naomba wajumbe wote tuje mbele. Wajumbe hawa baada ya kupokea taarifa ya msiba, ilikuwa ni jana, tulikusanyika na kutoa mawazo yetu, lakini wakatoa pendekezo kwamba Mwalyasi ni mjumbe tuliyemteua na amefanya kazi serikalini tena kwa moyo wote. Walifika wakaongea na familia, tukaomba tupewe kipande kimoja kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Mwalyasi. Serikali imechonga jeneza ambalo limembeba mwenzetu na kumwaga kwa mara ya mwisho. Lakini serikali hii bado ina misiba miwili ikitoka hapa, ina msiba kwa Mwakalonge amefiwa na mke wake, inakwenda kufanya jambo kubwa kama hili ili kuto kuwagombanisha wajumbe wetu. Niombe sana, binadamu tunakosea, hakuna aliyekamilika. Msituhukumu pale tunapokosea, bali mtuonye ili tuweze kuwa waaminifu kwenu. Tunapochaguliwa hatukukamilika, ila mapenzi ya Mungu na mapenzi ya kwenu yaliona sisi tunaweza kuwasimamia, lakini mbele ya safari huwa tunawakosea sana, lakini muendelee kutusamehe kwa sababu hatujakamilika. Nitoe pole sana kwa shina la Mtakuja, mmeondokewa na jembe, lakini nitoe pole sana nyumbani anakotoka Mwalyasi na mimi ndiko nakotoka. Niwape pole sana wazazi wangu wa Mwampalala, niwape pole sana ndugu zangu wote mliofika kwenye msiba huu. Baada ya salamu hii, nimemwona Mheshimiwa diwani yupo hapa, Mheshimiwa Sura, naomba usalimie.
Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi, bila kuchelewa naomba nitambue mchango wa wajumbe wako na serikali yako. Hongereni sana, mnafanya mambo mazito. Na hii Mbalizi, mimi nasema Mbalizi ni ya kwetu sote, hakuna mtu ambaye hahusiki na Mbalizi, lakini nyinyi wote mlio Mbalizi mnajua mlikotokea. Kwa hiyo baada ya kusema haya, najua Mbalizi inatuunganisha sote, lakini nichukue nafasi hii kuambia mimi pia msiba unanihusu. Wewe unajua kabisa huyo aliyefariki ni mpwa wangu mimi. Leo ilitakiwa niwe kwenye baraza Inyala, ndio maana niona hapa kwa sababu ya msiba huu. Ndugu zangu wote, poleni sana.